Madam, tunaona sasa hivi muziki wa gospel kwa staili moja naweza nikasema, unajua zamani concert za kulipia viingilio zilikuwa hazina kiwango kile. Unahisi labda nini hasa kinawavutia watu sasa hivi hadi kwenye zile concert za kulipia watu wamekuwa wamepata ule ujasiri wa kusema kabisa?
Nadhani uelewa umekuwa mkubwa tofauti na zamani. Watu sasa wameelewa kwamba hizi concert ili ziweze kutokea kuna gharama kubwa sana ambazo waandaaji huwa wanazitumia. Kwa hiyo nadhani uelewa umekuwa mkubwa tofauti na zamani, na ndio maana sasa hivi ukimwambia mtu basi asupport kiasi kidogo inakuwa ni rahisi kutoa, kwa sababu kiuhalisia hata gharama ambayo inawekwa ya kiingilio bado haifikii gharama kubwa ambayo inakuwa imetumika. Kuandaa tamasha is very very expensive. People might not know how expensive it is, but it is very much expensive. Kwa hiyo nadhani uelewa tu umekuwa mkubwa sasa hivi, watu kidogo wanagundua okay, ili uchukue vitu lazima utoe hela, wanaona okay, it's okay to support the ministry.
Na tutegemee Angel Makoti concert yako kubwa kama hii lini sasa? Sababu tunaamini gospel sasa imeshakuwa hahitaji ile kukomaa sana ili kupata labda crowd na nini.
Nadhani kila kitu kiko kwenye mipango, wakati ukifika basi mtajionea, lakini my team iko kwenye mipango ya kupanga lini tukio lingine liweze kufanyika ukiachana lile la mwisho ambalo tulifanya pale Mbezi Garden. Yeah.
Pengine msanii ambaye mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye yupo leo as a guest artist amekuwa labda inspiration kwa vijana wengi sana sana sana, hata wewe pia.
Very true.
Una nini la kumuongelea kiufupi kabisa?
So much. Mercy Chinwo is blessed and katika fans wake mimi I think is my number one fan. Yaani nimekuwa nikisikiliza nyimbo za Mercy Chinwo na hata ukiingia kwenye YouTube utaona kuna cover nyingi sana nimezifanya za Mercy Chinwo. Kwa hiyo I'm so excited to see what God can do through her today.
Ushakutana naye labda?
No. Today will be my first time and I'm so excited.
Okay.
Yeah.
Pengine labda ukipata wasaa wa kukutana naye ni jambo gani hasa ambalo
Nampenda na namshukuru Mungu kwa kumweka katika dunia hii kutuhudumia. Yeah, kwa hiyo that's what I'll tell.
pengine muziki wa gospel kwa upande labda wa wanawake, namba sasa hivi inazidi kuongezeka, lakini ili namba izidi kuongezeka zaidi na ili wanawake waweze kufanya kazi, unahisi nini hasa inabidi wanawake wa gospel wafanye?
Cha kwanza ni kumshika Mungu, kwa sababu at the end of the day hii huduma anatupatia Mungu. Kwa hiyo Mungu ni kila kitu, lakini pia tupendane, tushirikiane ili tuweze kusongesha injili kwenda mbele.
Sana, hope enjoy sana.
Very much. Thank you so much. Asante.